Wanachukua yoyote, iwe nyembamba iwe nene, wanachukua kwa sababu ubora wake ni mmoja tu, haina tatizo, wanazichukua zote. Biashara ya uume wa ng'ombe ni biashara ambayo mimi nilianza kipindi ilipokuja Wachina walipokuja kuanza kuhitaji uume. Uume wa ng'ombe mimi nanunua kwa moja moja, pia nanunua kwa kilo. Kwa watu wengi wananiletea, nanunua kwa moja moja, moja shilingi 1000 mbichi, na pia nanunua kwa kilo. Kwa hiyo inategemeana na siku, mizigo hasa inakuwa mingi weekend, maana kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio ng'ombe zinachinjwa nyingi. Kwa hiyo ndio unaweza ukapata mzigo mwingi kwa kiasi fulani. Awali mimi kabla ya kuanza hii biashara nilikuwa ni mfanyabiashara wa nguo. Nachukua nguo, natoa Nairobi, naleta Dar es Salaam, Kariakoo, nauza. Kwa hiyo ilifikia kipindi biashara namna ya kuhangaika, mtu unakaa unabuni kila kukicha biashara hii, ukiona kama imeenda hivi, kuna kipindi inaenda biashara inakuwa nzito, ngumu kiasi kwamba nafikia kipindi unabuni biashara nyingine. Kwa hiyo ilifikia kipindi tu nikabuni biashara nyingine, ndo nikahamia katika nguo, biashara ya mifugo. Mimi na sehemu ya kukaushia mimi kama mimi pia na banda langu nakausha, na pia mimi mwenyewe tena nauza, nauzia kavu na mbichi. Kwa kuna wakati inafikia kipindi inabidi wenyewe wananiagiza kwamba tukaushie. Kwa nakausha zinaenda. Ila kwa kipindi kama hichi wananunua mbichi moja kwa moja. Ukaushaji wake unaisafisha tu. Ukishasafisha unaichomeka katika mstari kwa mbele, kwa hiyo inakuwa inanyoka. Inakuwa iko standard tu vizuri. Kwa hiyo ikishanyoka vizuri inakauka kwa kunyoka vizuri. Vitu kabla ya Wachina kuanza kuzichukua, vitu hivyo vilikuwa havina soko. Kwa sababu soko kubwa lilikuwa ni la sisi wenyewe ndani humu. Watu walikuwa wanachemsha kama supu na pia wanatumia kama dawa. Dawa za waganga wengi wanakuwa wanaagiza watu kununua kwa ajili ya kuwatengenezea watu dawa. Kwa hiyo ilikuwa na matumizi hasa ya Kiafrika kawaida. Jamii kwa sisi hapa wafanyabiashara wa mifugo au jamii wanaozunguka wanachukulia kawaida tu sana tu sisi wakati inakuja kuanza tulikuwa tunawashangaa sisi wa China wananunua hizi wanapeleka wapi? Hao wananunua kwa ajili gani? Wananunua viungo hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunawashangaa, lakini hatimaye mpaka sasa hivi pia tumeshazoea, tumeona ni sehemu ya biashara tu. Vijana kwa sasa hivi wako kwenye 60 huwa, lakini huwa inategemeana kulingana na kazi. Yaani kuna kipindi kazi zinazidi kuwa nyingi, kwa unaongeza vijana, kwa sababu hapa nafanya nao kazi kwa watu kwa vibarua. Wao wanakuja wanaingia kazini wanafanya kazi kulingana na kazi wingi wake. Kuna kipindi kazi zinakuwa ni chache, watu wanakuwa ni wachache. Kuna kipindi kazi zinakuwa ni nyingi, basi watu wanakuwa wengi. Wenyewe kwa hasa hizi uume wa ng'ombe, wenyewe wanasema kazi yake kubwa sana ni ina kazi kubwa ya kutengeneza nyuzi za binadamu. Binadamu akipata ajali sana anashonewa ile. Na wanyama wanashonewa ile. Zinakuwa ni nyuzi nzuri sana ambazo zina ubora mkubwa. Kipindi cha mvua ikianza, Wachina wengi wanaogopa kununua kwa sababu uume unatakiwa ukae juani ukauke. Kwa maana hiyo kipindi cha mvua tunapataga shoti sana. Tunapata shoti kwa sababu ile ni nyama. Inaweza kakaa isikauke na nini, unakuta vitu kama vile mpaka huwa zingine zinakuta zinaharibika. Kama sasa hivi wanachukua mishipa, ambao mimi mwenyewe tena ni agent wa mishipa ya kongolo. Yaani kongolo lile ni mguu wa ng'ombe ule wanaukata. Hii ni project mpya. Ina maana hii hapa ni mpya. Wanakata, unavuta, kuna mishipa hapa. Unavuta mishipa, unaweka nayo, tunanunua, tunapima kwa kilo. Kwa sisi ilikuwa kawaida tu kiasi kwamba walikuwa wananunua mama ntilie wa kawaida, wanaenda wanauza kwa kwenye supu, wanauzia sehemu tofauti. Yaani ilikuwa ni kawaida, zilikuwa zina soko. Wachina ndo wamekuja kuziamsha na biashara ikawa ina mata.